Mambo vipi? Karibu tena katika kipindi cha Guess What kinachorushwa hapa Exodus TV, na mimi ni mtangazaji wako Brown Green, na moja kwa moja tunaenda katika matukio yaliyotokea ndani ya wiki nzima katika mitandao ya kijamii, ama vipi? Tunaenda mwanzo mpaka mwisho. Karibu. Yep. Karibu tena na habari namba moja niliyokuletea katika siku ya leo ni kuhusu, kwanza kuna tangazo. Mchekeshaji maarufu nchini Tanzania Joti ameposti katika ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kwamba kama una kipaji, naam, kama post unavyoiona, kama una kipaji chochote cha kuchekesha, tengeneza klipu yako alafu mtumie katika namba yake ya WhatsApp, alafu kama ni mshindi au watatafuta wale washindi ambao wamefanya kazi vizuri, watafanya kazi pamoja naye. Kwa hiyo hiyo ni moja ya support ambayo wasanii wakubwa wameanza kuonyesha, moja akianza na Joti. Big up, na tunashukuru sana Joti kwa mchango wako. Kama kazi ambazo nafanywa na watu wengine, na wewe pia umeonyesha support yako kubwa kwamba unahitaji kuibua vipaji, ama vipi? Sio wewe tu, na wasanii wengine pia waendelee kufanya vivyo hivyo. Sawa, habari nyingine niliyokuletea ni kuhusu issue iliyotokea kati ya Petitman na Hamisa Mobetto. Kuna picha zilisambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha hawa wawili wakiwa pamoja, lakini kama unavyoziona ni picha ambazo zimepigwa muda mrefu, na kitu hichi pia amekuzungumzia Petitman kuonyesha kwamba hichi kitu kinachotokea sio cha leo wala cha jana, sawa, na imetokea hivi kumtengenezea bifu kati yeye na familia yake. Kwa hiyo Petitman ameomba radhi kwa kitu ambacho kimetokea, lakini hajapendezwa hata kidogo na picha ambazo zinatokea katika mitandao ya kijamii sasa hivi kuhusu yeye na Mobetto. Na ukikaa ukijua ni kuhusu kwamba issue ya Mobetto au msanii Hamisa Mobetto imezidi kuwa kubwa baada ya yeye kuonekana au kujulikana wazi kwamba alizaa mtoto pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo Petitman amejitoa kabisa kutokana na hili dili au kutokana na hii issue ya yeye kutangazwa katika mitandao kwamba ana uhusiano na Hamisa Mobetto. Una wazo gani au una chochote cha kusema kutoka kwangu Brown Green? Ni komentie hapo chini na uendelee kuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho, ama vipi? Sawa. Habari inayofuata ni kuhusu Zari pamoja na Diamond Platnumz. Na wiki hii wameposti video kuonyesha kwamba zile fununu au wasiwasi kuwa kutakuwa na bifu baada ya Diamond kuweka wazi kwamba amezaa mtoto na Hamisa Mobetto, lakini sicho kilicho kwamba Zari yuko na bifu na Diamond, hapana. Kumbuka ni siku kadhaa zimepita toka Zari the Boss Ladies kuwa na birthday yake na kusherehekea siku yake kuzaliwa, si ndio? Lakini kuonyesha kwamba yupo pamoja na Diamond, aliposti video siku kadhaa mbeleni, na kama video unavyoiona wakiwa katika maandamano ya kama wapendanao, si ndio? Kwa hiyo bifu kati ya Diamond na Zari limewekwa kimya kwamba hakuna kitu kama hicho, na kama unahisi kama hichi kitu kimetengenezwa au ni uongo au ni kwamba wana act wapendanao, basi unaweza kuniambia hapa hapa kupitia akaunti yangu au kupitia ukurasa wangu huu wa YouTube hapa chini Exodus TV Tanzania, kuniambia kama wewe unahisije kutokana na hili bifu, au unahisije kwamba je, kweli wamepatana au ni wanaweka tu macho kwa watu ili waonekane kwamba wako pamoja. Una wazo gani? Comment ili tuende pamoja, ama vipi? Ya, leo ni chap chap moja baada nyingine. Okay, habari nyingine ni kuhusu mtu kutoka Kenya au mashuhuri kutoka Kenya anaitwa Huddah, na leo ameonekana kwamba yuko pamoja na Zari, ingawa hao wote walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa na beef kati ya Huddah na Zari, kwamba hawakai sehemu moja wakaelewana, lakini Huddah leo ameonyesha kwamba kama yuko upande wa Zari hivi. Kwa nini? Alimtolea vijembe Diamond Platnumz kwa kumuonyesha, kwa kueleza, kwa kuposti baadhi ya picha katika Snapchat yake na kusema kwamba huwezi ukawa simba alafu ukashindwa kuwa na moyo. Unaweza kawa akaweka na tusi kidogo. Hebu so unaweza kujionea baadhi ya picha hizo hapo mbele, maneno ambayo Huddah alisema na maneno hayo kumuonyesha kwamba kama anamkejeli Diamond kutokana na issue ya kwenda kuzaa na Mobetto. Unaona, wanaume tunaonekana kama ukifanya kitu tofauti na mwanamke anachopenda lazima upewe maneno kwanza, ndio silaha kubwa mwanamke. Lakini hapa Huddah ameonyesha kwamba hajapendezwa na kitu cha yeye kutoka kwenda kuzaa Diamond kwenda kuzaa na Mobetto. Unaona? Na kama amemsemea, na baada ya hata watu wengine wanasema hata Wema mwenyewe alizungumza hilo kuhusu Zari au kuhusu Diamond kusema kwamba Mobetto ana mtoto wake au amezaa mtoto wake. Wewe una mawazo gani? Au unamuunga mkono Huddah? Au unahisi Huddah alichofanya ni kitu cha hatari kumtukana Diamond au kumuelezea maneno ya kejeli? Mimi simo, mimi ninachoacha kwako ni what happened baada ya hiko. Au wewe unahisi nini? Comment hapa chini tuwe pamoja ili tujue jinsi gani tunalisogeza ili gurudumu la mitandao ya kijamii kuelewesha watu, ama vipi? Tuende pamoja.
Habari nakuletea ya mbele ni kuhusu mwanamke mwenye uzito duniani ambaye amefariki dunia. Hii ni habari ambayo watu wengi wamezungumzia duniani kuhusu huyu mwanamama Emma Ahmed, raia wa nchi ya Misri mwenye umri wa miaka 37. Amekufa akiwa na umri wa miaka 37 na alikuwa na uzito wa kilo 501, ni sawa na nusu tani aisee. Na huyu mwanamama alikuwa anaumwa ugonjwa wa figo, na madaktari wanasema kwamba alikuwa anafanyiwa upasuaji na katika upasuaji alikufa. Kwa hiyo ni moja ya habari inasikitisha, lakini habari iliweza kuzungumziwa mataifa mengi au duniani kwa sababu ya uzito wake na hata kuwa ni mtu ambaye amevunja rekodi kwa mwanamke mwenye uzito duniani. Sio unene tu, uzito kama unavyomuona Emma Ahmed. Sawa, una wazo gani? Una lipi la kusema? Dondosha comment hapa alafu tuende pamoja, ama vipi? Sawa. Yapo hayo ndio ninakuletea kwa ufupi na kwa uchache sana kuhusu guess what ya siku ya leo, na mengi tumezungumzia, na kama unahisi una chochote cha kusema, una mawazo gani katika kipindi hichi, dondoshia comment hapa kupitia ukurasa wa YouTube ya Exodus TV Tanzania au page yangu ya Facebook Brown Green au Instagram Brown Green. Tukiwa pamoja. Shukrani sana kwa kameramani wangu Viva Mafoto, na shukrani sana kwa mkurugenzi wangu wa vipindi Chris Charles na mkurugenzi wa Exodus TV James Minga. Kama una mawazo au una chochote cha kuniambia, 0656 ndo namba yangu, 14 67 95. Tutakuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, uniletee kile ambacho unahisi napaswa kukielewa. Ama vipi? Tuko sawa. Mimi ni Brown Green na tukutane siku nyingine au wiki ijayo. Shout out.